Karibu kwenye WanawakeLive, kipindi bora cha wanawake Tanzania. Na mwaka huu 2020 tuna mambo mengi kweli kweli. Kwenye kipindi tuna segment mbalimbali, harakati za wanawake, mwanamke piga kazi, mambo ya ujasiriamali, Wadada Center, mambo ya wafanyakazi wa majumbani, huduma za jamii, huduma mbalimbali za afya, maji, elimu na kadhalika. Kwa kweli mambo ni mengi na mambo ni moto na mambo ni mazuri. WanawakeLive 2020. Kwa hiyo nikualike sana ndani ya kipindi chetu. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Hakikisha una subscribe channel zetu ili usipitwe na program zetu na vipindi vyetu. Tupo kwenye YouTube WanawakeLive TV, lakini pia mitandao ya kijamii tunatumia Wanawake Live TZ. Enjoy WanawakeLive.
WanawakeLive.
Wana Dodoma pamoja na wageni wote mnaotembelea mkoa wetu wa Dodoma, hii ni maalumu kwa ajili yenu. Ni Ulanga Hotel. Hii ni hoteli nzuri na ya kisasa kwa watu makini. Ina utulivu wa hali ya juu na ina huduma bora na za kisasa. Na huduma zote zinapatikana kwa gharama nafuu. Ulanga Hotel tunapatikana barabara ya Singida, eneo la Kizota. Fanya booking yako leo kupitia namba 0753367578, 0753367578. Wote mnakaribishwa.
WanawakeLive.
Karibu sana. Tumekushaanza WanawakeLive 2020. Kama hukuona kipindi chetu cha kwanza, basi unaweza kuangalia kwenye YouTube channel yetu ya WanawakeLive TV, ambapo tuliweza kuzungumzia swala la ilani ya wanawake, ukizingatia huu ni mwaka wa uchaguzi na hilo ni jambo kubwa sana kwa Watanzania na hasa wanawake. Lakini tukiendelea mbele, sasa hivi kuna shamra shamra za siku ya wanawake duniani, lakini pia pamoja na miaka 25 ya Beijin. Mtandao wa wanawake na katiba, uchaguzi na uongozi pamoja na Women Fund Tanzania waliandaa kongamano la kitaifa ambalo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye ni mwanamke ambaye ni chimbuko la Beijin miaka 25 baada ya Beijin. Basi leo tunaangalia kongamano hilo kwa undani kidogo ili tuweze kufahamu yale yaliyojiri pale, kwa wale ambao najua wengi hawakuweza kuhudhuria, lakini kwa kutumia mitandao ya kijamii, kwa kutumia vyombo vya habari tunaweza tukafahamu kilichoendelea pale. Mimi nakualika sana, naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Enjoy WanawakeLive, hasa harakati za wanawake.
Pokee kwa furaha kabisa hotuba ya mgeni rasmi Mheshimiwa. Vigelegele vinaruhusiwa.
Maadhimisho haya ya mwaka huu ni ya kihistoria duniani kote na hapa kwetu Tanzania vile vile ni ya kihistoria. Mwaka huu jumuiya ya kimataifa inakumbuka kuadhimishwa miaka 75 ya kuundwa kwa Umoja wa Mataifa uliotoa tamko kwamba binadamu wote ni sawa, na katiba zetu zikachukua tamko hilo. Aidha, ni mwaka wa 25 tangu mataifa ya umoja huu kutamka mpango kazi wa Beijing uliozitaka nchi wanachama na mashirika yote kuchukua hatua stahiki za kuwezesha upatikanaji wa haki kwa wanawake na wasichana. Kwa kiasi hapa Tanzania ni miaka, kwa sisi hapa Tanzania ni miaka 20 tangu tuanze kutekeleza dira yetu ya taifa yenye kuelekeza kutokomeza aina zote za ubaguzi ikiwemo ubaguzi wa jinsia. Bila shaka tuna kila sababu za kujumuika hapa kutafakari kama safari yetu ya kutetea haki za wanawake na wasichana na kupambana na mifumo inayotubagua imefanikiwa au haikufanikiwa. Katika kuitafakari safari hiyo, ni vyema tukabainisha mambo gani tumefanya katika nafasi tulizonazo ili kuleta mabadiliko tunayotamani kuyaona. Lakini pia kumekuweko na fursa zipi na ni changamoto zipi tumekabiliana nazo katika safari yetu hii na hatimaye tunataka kuelekea wapi. Na nadhani ndio kazi inayofanywa na mashirika mengi ambayo yako hapa. Sasa kazi hii itakamilika tukishirikiana vizuri na taasisi za serikali. Tunaweza tukapata nini kimetukwaza, yepi tumeyatimiza, yepi bado na kwa nini, na tunavyoendelea huko wote kwa pamoja tufanye nini.
Wanawake Live.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuweza kutoa historia fupi ya harakati hizi za ukombozi wa mwanamke na jukwaa la Beijin, pia alitambua mchango mkubwa wa wanaume ambao wanaendelea kuchagiza harakati hizi za upatikanaji wa usawa wa kijinsia.
Lakini pia nishukuru wanaume wote walioko kwenye chumba hiki kwa kuja kwa wingi na kutunga mkono, na ni imani yangu kwamba watatunga mkono hata yale tutakayotoka hapa kwenda kuyafanyia kazi nje, nako watatunga mkono. Ndugu zangu, niwape salamu za Mheshimiwa Rais. Marais wetu wanasema wanaendelea kutambua, kuthamini na kuheshimu nguvu na sauti za wanawake, wakijua kwamba wanawake kwa Tanzania ndiyo jeshi kubwa, kwa lazima liwe na heshima yake. Ndugu zangu, nafahamu kwa kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya mwaka huu kiserikali inasema kwamba kizazi cha usawa kwa maendeleo ya sasa na baadaye. Lakini kauli mbiu ya jukwaa hili la leo hapa linasema mimi ni kizazi cha usawa. Hii ya kimataifa inasema mimi ni kizazi cha usawa. Lakini kauli mbiu ya jukwaa letu inasema uwajibikaji wa uongozi katika kujenga kizazi cha usawa. Ukitizama kauli mbiu zote hizo kuna neno kizazi cha usawa. Sasa neno hili kama anavyosema siku zote si neno geni kwetu, na ni neno toka dunia imeumbwa lipo, kwa sababu Mungu ametuonesha kwamba tunapokuja siku ya kwanza unazaliwa wote tunakuja sawa. Kuna mtu kazaliwa kaja na nguo zake, tukasema hizi ndio nguo alokuja nazo mtoto wa kiume. Kuna mtu kazaliwa kaja na alama yoyote kwamba huyu bora kuliko mwingine? Hakuna. Kwa hiyo wote tunazaliwa tukiwa sawa. Mambo mengine tunayafanya wenyewe wanadamu huku ulimwenguni. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na kauli mbiu zote hizi tatu ambazo zimekuja wakati mwafaka ambapo serikali inaelekeza nguvu kubwa katika kujenga uchumi wa viwanda ili kuleta maendeleo. Serikali inatambua kwamba tusipochukua hatua za makusudi za kuwekeza kwenye kujenga jamii inayoongozwa na usawa wa jinsia, jitihada zetu za kujenga uchumi wa viwanda na kulikomboa taifa hili kutoka kwenye umaskini na kufikia uchumi wa kati haziwezi kufanikiwa. Tunaambiwa tuendelee, lakini tukiacha nobody huko nyuma, wote twende pamoja. Kwa serikali tunalitambua hilo. Ndugu zangu, sote ni mashuhuda wa jitihada kubwa zilizochukuliwa na serikali katika kutekeleza azma ya kuondoa ubaguzi wa kijinsia na kujenga jamii inayoongozwa na usawa wa jinsia. Katika kuhakikisha hilo, serikali yetu imeridhia mikataba yote ya kimataifa na kikanda inayotupa wajibu wa kuchukua hatua za makusudi kuondoa ubaguzi wa jinsia na kuwezesha wanawake na wasichana kupata haki zao bila ubaguzi wa aina yoyote. Na tukiwa wanachama wa Umoja wa Mataifa, serikali yetu ilishiriki kamilifu kama ilivyosemwa hapa kwenye ule mkutano wa Beijing wa mwaka 1995 na ambao kati yetu hapa tupo tulioshiriki, lakini kiongozi wa mkutano ule ni mama yetu Mama Mongella, na mkutano ule ndio ulitoa tamko la dunia nzima litekelezwe kwa ajili ya haki za wanawake. Tunamshukuru sana Mama Mongella, tunampongeza na tunamwomba Mungu amweke miaka mingi zaidi aendelee kutuongoza njia.
Wanawake Live.
Na eneo muhimu na la msingi ambalo mheshimiwa mgeni rasmi alilisisitiza kwa wanawake na kwamba wanawake waendelee kwenda kuhamasisha wanawake wenzao ni eneo la uongozi, kukaa katika meza za maamuzi. Amesisitiza wanawake kugombea nafasi hasa majimboni, kwenye viti maalum sawa, lakini waende zaidi kwenye majimbo, na hilo alilisisitiza sana katika hotuba yake.
Ndugu zangu, suala la nafasi za maamuzi mezani, nadhani Mnajua jinsi serikali ilivyojitahidi ndani ya serikali, kwenye vyombo vya kutoa haki, mahakama, ndani ya mabunge yetu, lakini bado nikubaliani nanyi, bado tuna changamoto kubwa katika taasisi binafsi. Idadi ya wanawake kwenye wenyewe wanasema kwenye boardrooms bado ni ndogo, pamoja na ukweli kwamba wanawake wanapokuwa wengi kwenye mashirika, mashirika yale yanafanya faida kubwa. Siri ni nini? Tufanye utafiti. Nilidokolea kidogo pale Dodoma siri ni nini, lakini nadhani ni uaminifu na ile hulka ya wanawake kuwa anashughulika na kila kitu, hapuuzi kitu. Ile nayo inatusaidia kuwa wa ufanisi katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo tunajitahidi, lakini bado safari ni ndefu. Jambo la kutia moyo zaidi ni kwamba tulikotoka sio tulipo leo. Huku juu tulikuwa tunakuona tu, lakini leo wanawake tupo. Tupo huko juu. Lakini niwaambie kwamba kuna dalili na ishara zote kwamba tunavyokwenda mbele tunasogelea usawa wa kijinsia. Kila tunavyokwenda mbele tunasogelea usawa wa kijinsia. Kwa hiyo kazi kwetu wanawake ni kujitokeza kwa wingi, hasa mwaka huu wa uchaguzi. Tujitokeze kwa wingi kwenye nafasi zile ambazo tunatakiwa kugombea. Amesema Mwalimu Ruth hapa tunalalamika kwamba hizi nafasi za viti maalum lakini zimekwenda na ubaguzi. Sasa hizo ndo changamoto za kupewa. Kwa wale waliothubutu wakaenda majimboni wakatoka kwenye majimbo, wana usawa ndani ya bunge na hakuna ubaguzi. Lakini kwa wale tuliopewa kwamba hizi ni affirmative action ya Beijing, lazima kuwe na asilimia hii, itakuwa ina masharti yake. Sasa tuendelee kuyasemea masharti, serikali ione umuhimu wa kuondoa masharti, lakini pia tujitokeze kwa wingi katika majimbo. Tujitokeze kwa wingi kwenye nafasi za udiwani, udiwani wa maeneo, alafu tuje tujaze kwenye viti maalum. Kwa hiyo wito wangu kwenu ndugu zangu na watetezi wa haki za binadamu, lakini hasa haki za wanawake, ni kuhamasisha wanawake wenzetu wenye sifa kujitokeza kwa wingi.
WanawakeLive.
Bila shaka umeweza kusikia kwa ufupi, lakini tutaendelea kukuletea sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa mgeni rasmi katika kongamano hili katika vipindi vyetu, hasa katika hii segment yetu ya harakati za wanawake, akizungumzia jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba upatikanaji wa usawa wa kijinsia katika jamii unakuwepo na kuleta tija kwa taifa letu. Baada ya hapo basi tumsikie mkurugenzi wa Women Fund Tanzania ambaye yeye ni mfadhili mkuu wa kongamano hili ambalo limeandaliwa na mtandao wa wanawake na katiba, uchaguzi na uongozi, akizungumzia sasa hili kongamano kwa upande wake, lakini pia kwa niaba ya wanamtandao, wana nini haswa baada ya kuweza kufanikisha kongamano hili.
Sisi kwanza kama Women Fund Tanzania Trust na mtandao wote ulioandaa huu ambao ni mtandao wa wanawake, katiba, uchaguzi na uongozi, tulioandaa huu mdahalo, tumefurahi sana. Na mimi naongea tu kwa niaba yao. Tumefurahi kwa sababu kadhaa. Ya kwanza ni kwa sababu tumefika wote tulioalikwa tumekuja, lakini zaidi wana mtandao kutoka mikoa yote ya Tanzania. Lakini zaidi tumefurahi kwa sababu kuna ushiriki wa wenzetu hasa kutoka serikalini. Umeona hapa mwenyewe, sio tu kwa yule alio mwakilisha waziri, lakini umeona mashirika mbalimbali ya kiserikali yalikuweko hapa, mpaka wanawake majaji. Lakini zaidi tumefurahi sana kwa sababu tumempata mgeni rasmi ambaye kusema ukweli ni mwenzetu kwa sasa hivi, ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini ni Mwenzetu ambaye tumemkuza katika mitandao mbalimbali na mwenyewe mara zote anasema, lakini zaidi kwa kuwa alikuwa sehemu ya Beijing, alikuwa sehemu ya maandalizi ya Beijing akiwa kijana sana, na tulienda naye, mimi nilibahatika kwenda na Mama Mongella akiwa anatokea Tanzania, ndio alikuwa anaongoza. Kwa hiyo delegation ya Tanzania ilikuwa na vijana, wasichana, kuonyesha kwamba mshikamano wa wanawake wa nchi hii haukuanza sasa, umeanza siku nyingi. Tangu tunaenda Beijing kulikuwa kuna watu wa rika mbalimbali wa kutoka vijijini, na mwenzetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa mmoja wapo. Lakini ni furaha iliyoje miaka 25 kukutana naye, anakuwa mgeni wetu rasmi na sasa anakuja kama makamu wa rais wa nchi hii. Kwa hiyo tunda moja kubwa la kuzaliwa kwa Beijing na maazimio ya Beijing, na katika lile eneo la kusema wanawake wasogelee meza katika maamuzi, watoe maamuzi. Hili ni eneo moja Tanzania, pamoja tunaweza tuseme kuna changamoto hapa na pale, la kujivunia, kwa sababu tunda letu tuliloenda nalo Beijing leo amekuwa mgeni wetu rasmi akiwa mmoja wa viongozi wakubwa katika nchi hii. Lakini swala sio tu kushiriki kwake, swala tumemfurahia, tumecelebrate, lakini kuna swala pia la kwamba ametuhakikishia kwamba ajenda hii bado ni muhimu sana katika maendeleo ya Tanzania, na ameonyesha jitihada za serikali. Amesema kweli bado kuna changamoto, lakini kwetu sisi inatupa moyo kuona kwamba serikali inasema hili swala la ujenzi wa kizazi kilicholingana au sawa wa jinsia haliwezi kuchezewa, lazima liwe swala ambalo linawekwa katikati katika mikakati yetu ya maendeleo ya aina mbalimbali. Na kwa tukona na hilo, kwa kweli ni siku ya furaha sana kwangu, kwa wanamtandao wenzangu, kwa waandalizi wa hii mdahalo, lakini zaidi kwenye nyinyi kama waandishi wa habari ambao pia mmeshiriki. Asanteni sana kwa kushiriki. Haya.
Wanawake Live.
Wana Dodoma pamoja na wageni wote mnaotembelea mkoa wetu wa Dodoma, hii ni maalumu kwa ajili yenu. Ni Ulanga Hotel. Hii ni hoteli nzuri na ya kisasa kwa watu makini. Ina utulivu wa hali ya juu na ina huduma bora na za kisasa. Na huduma zote zinapatikana kwa gharama nafuu. Ulanga Hotel tunapatikana barabara ya Singida, eneo la Kizota. Fanya booking yako leo kupitia namba 0753367578, 0753367578. Wote mnakaribishwa.
Wanawake Live.
Ukitaka kuendelea kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na harakati za wanawake nchini Tanzania, subscribe channel yetu ya Wanawake Live TV pamoja na follow mitandao yetu ya kijamii. Tupo Instagram, tupo Facebook, tuko Twitter kwa jina la Wanawake Live TZ. Nikushukuru sana kwa kuangalia. Pia nashukuru sana mtandao wa wanawake na katiba, uchaguzi na uongozi pamoja na Women Fund Tanzania kwa kudhamini segment yetu hii ya harakati za wanawake. Lakini vile vile nishukuru wadau wangu ambao wanaendelea kunivalisha, Dida Vitengewea kule Mwanza, mjasiriamali, shukrani sana. Lakini pia Lydia Hair, Lydia Saluni, asante sana kwa kuniweka nywele. Basi nikushukuru, mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. I'm a superwoman, na niwapongeze sana wanawake wote ambao mmeimba nyimbo ya Superwoman, mliotuimbia nyimbo hii katika kipindi hiki cha kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Hakika umekuwa ni wimbo mzuri, na siku moja tu baada ya kutoka ule wimbo, kesho yake ndio ili kongamano la wanawake lilifanyika na wanawake waliufurahia sana. Mama Samia Suluhu alikuwa anaucheza vizuri sana. Kwa hiyo big up sana, na ni wimbo mzuri, tu enjoy. I'm a superwoman. Kila mwanamke ni superwoman. Kila mwanamke anaweza kufanya kitu katika jamii. You a superwoman, I'm a superwoman. Joyce Kiria superwoman. Till next time.